Okay, so this is another conversation I've been nimekuwa nimeona kama pia kuna wasee wana resonate na this type of topics zenye tu nakuwa naongea. Sasa it's just different type of conversations zenye tu nimeamua nitaongelelea. Kama hii sasa sahi, like good people were naturally forced to become bad guys ama wakuwa nini kama watu wabaya, like bad, becoming bad people haikuwa ni choice yao, ama becoming a bad person ama a villain, kwa sababu sasa unajua siku zote ni maadui ndio wanaaminika ni kama tu yani, unajua kuna wengine wanakuwa ni wanajitakia, but sometimes other people huwa ni kwa sababu ya environment ama pia ni kwa sababu ya ile mtu amekuwa amepitia different type of things, kama pengine amekuwa anafanyiwa vitu ndio maana akakuwa mtu mbaya, akakuwa na roho mbaya, roho yake ikabadilika. Na unajua sasa hii ni kwa sababu ya ile watu wazuri siku zote ama nice people huwa wanafikiria ni kama kila mtu anakuwa yaani wanafikiria ni kama kila mtu anakuwa na hii type of good heart. Unaona, ambao sasa sometimes wanakuwa kama unaona kama mimi naongelea hii topic kwa sababu ni kitu yenye pia mimi imeni acha pikipiki ipite juu kuna makelele sana, but yani ni kitu yenye imenihapenia, ndio maana naongelelea kuhusu hii kitu. So unapata yani wewe unakuwa uko na roho nzuri, unadhani ni kila mtu ako na roho nzuri kama wewe, but sasa unapata kuna watu wengine wanachukua advantage ya hiyo kitu, alafu wanakutumia, wanakufanyia vibaya. Sasa peka inafikia level tu sasa pia unaanza kukua kama jambazi, unaanza kukua kama gaidi, ama unaanza kuwa sasa pia wewe unakuwa mtu mbaya kwa sababu ya vitu venye umefanyiwa. So it's really like that. But sasa unapata ni ile sasa ni umekuwa naturally forced to become this person mwenye hata hukuwa unaazimia kukua hivyo. So ni kwa sababu ya zile experiences ama pia ni kwa sababu ya zile vitu zenye umezipitia, ndio maana sasa, ama pengine umekuwa forced kupitia hizo situation. So now it's the outcome of all the events zenye zimehappenia kwake, ama pengine ni kama vile trauma. So hadi si trauma, lakini hasa ni ile unapata ni watu wanakuwa wanakuforce ndio ukuwe hivyo, ama pia ni ile environment inakuforce ukuwe hivyo. So hapa wewe ulikuwa ni mtu mzuri, but unashangaa tu mwisho wa siku umeanza kuwa tu mtu mbaya kwa sababu ya environment, and you are supposed to be like that because sasa pia ni kama ni survival pia, like lazima ukuwe hivyo. Sasa pia una adapt, unakuwa tu mtu mbaya kwa sababu sasa ukijifanya pia mtu mzuri unatumika na kila mtu, watu wanakufanyia vibaya, na sasa huwezi kuwa mtu wa huruma huruma ama ukuwe mtu wa kunyenyekea kila wakati. So inabidi tu umekuwa mtu mbaya sasa, si ndio? Itabidi tu ikae hivyo sasa.